Wacha nikutanie. Unajua kila it cannot open until all the steam is over. Ukishatoa pressure cooker kwa moto, si unaona tumefanya hivi na tumezima gas.
Mm.
Ukishatoa kwa moto, ipatie dakika 5. Bado kuna steam. Alafu weke tena hii kijiko ama huma. Itoe the last pressure ndio uweze kufungua. It's like a safety measure. Biriani ina kazi nyingi, lakini ni kama mwanamke akiwa na mimba. Mwezi 9 umebeba mimba, unasikia uchungu, lakini ukiona mtoto unafurahi.
Umechoka.
Ukishaonja hii biriani, unasahau kazi yako yote.
Mhm.
Unataka kuipika tena, unapika tena.
Mhm. Hata huu uchovu. Wow.
Sasa ni kilo 2 ndio imechukua hizo spices, ingredients mingi. Lakini kama unapika kidogo ni sawa.
Mhm. Yako peke yako.
Yeah. So tutaenda kuitoa kwa jiko tena. Kitunguu bado inaendelea.
Mhm.
Mayai iko sawa. Tutairudisha hii kwa maji. Lakini si chakula unaweza pika kila siku.
Ai.
Treat. Si hata kukula kwa hoteli ni treat.
Si chakula kila siku. Unaona vile inatoka moshi? Sasa ndaiacha ikae dakika 3 2. Nikiachilia hiyo sasa hata kifuniko imefunguka kwa dakika.
Funguka imeshuka. Ah.
Umeanza kuona mafuta?
Mhm.
Unaanza kuona mafuta. Unaona mafuta pale. So sasa tutarudisha kwa jiko, lakini hatutafunika tena kwa sababu itaungua.
Mhm. Mhm.
So tutarudi kwenye jiko. Sasa ukitaka kujua biriani yako iko tayari, inangojea tu kitunguu wakati inaanza kurusharusha rojo nje.
Mhm.
Inataka kwanza kurusha rojo nje, unajua iko tayari.
Mhm.
Unaona imeshikana, imeshikana vizuri.
Mhm.
So nitaifunika tu kwa kifuniko cha kawaida tu, isimwage rojo nje kabisa. Kitunguu kinaendelea. Huu ndio wakati wa kuweka chumvi.
Mhm.
Tutaweka 1 tablespoon level. Ukitaka unaweza onja kidogo.
Usikie kama chumvi iko sawa.
Iko sawa kabisa. So vile tutafanya, nimechukua hiyo Kent cubes 2, 1, 2, na nitaicrush na kijiko.
Mhm.
So nitacrush isikue vile inakuwa madonge madonge, isikue madonge.
Mbona?
Unajua nikitupa kwa chakula inaweza ikawa madonge madonge.
Mhm. Oh.
Napenda kucrush. Baada ya kuweka kitunguu ndio tutaweka hii sasa, tuipatie some minutes. Unajua hii iko na cornstarch.
Mhm. What is cornstarch?
Cornstarch, cornflour. Unaona ukipika chakula na utaki supu ikae kama swimming pool vile wanasemanga, unachukua cornflour kidogo na maji na mix, unaweka kwa chakula yako.
Mhm. Uh-huh. Una mix pale.
Sasa inakuwa na thick gravy.
Uh-huh.
Sasa hii iko na cornflour.
Oh.
Now that will be thick, lakini hii itaunganisha chakula yote sasa.
Mm.
It's going to bring all the food together.
Why are we making this onion brown?
Hatutaki kitunguu ionekane kwa chakula. Hatupendi.
Oh, uh-huh.
So ikiwa mbichi mbichi ukienda kula unaona ka kitunguu.
Unaona kitunguu. Mhm.
So we want to make it crispy brown hadi usione kitunguu kabisa. Unaona rangi imeanza kubadilika, lakini tutapika mpaka iwe crispy.
Mm.
Bado hii kitunguu haijaiva.
Crisp, yani ikauke.
Ikaukia hapa vile unakausha chips.
Ah.
Oh, that's why tuliweka mafuta mengi.
Na unaona inaiva haraka kwa sababu naisumbua sumbua. Kitunguu kiacha tu hivyo itaungua kando kando.
Eh.
Nasikia harufu ni kama inataka kuungua, lakini bado sitaki kuona hizo pink pink pink. So nitaasha biriani tena. Haya, utanifungulia sasa hiyo, naomba nifungulie kitunguu iko ready sasa. Ukiangalia, labda uangalie vizuri, kitunguu hii iko tayari. Biriani unaona mafuta imeanza kuonekana, imeanza kutokota, kitunguu iko tayari, unazima. Sasa unamwaga kitunguu na mafuta ndani ya hiyo biriani hivyo.
Ah.
Bado nisaidia hapo.
We don't waste anything. At least leo nimejifunza hiyo.
Don't waste anything. Hiyo ni logo yangu. Lakini sasa hiyo ime waste.
Au bakishie ancestors kidogo.
Hapana, hapana, hawakulagi hao.
Walikula zao wakaenda.
Biblia inasema wamelala. So unakoroga. Tuta reduce moto kidogo. We just switch it off first. Tukoroge. Tunakoroga.
Haijashika chini bado.
Bado iko sawa, iko sawa kabisa.
Ah. What if ikishika chini?
Una change sufuria wakati wa kupika. Ukiweka kwa pressure cooker, hapana, haitaungua juu.
Lakini ladha haibadiliki.
Bora utoe tu zile ziko juu, ni sawa. Sasa biriani ikiwa hivyo, tutaasha tena, lakini tutaweka
Moto kidogo sana.
yes, moto wa chini. Tutafunikia sasa mafuta na biriani wakubaliane.
Washikane, wapendane.
Bas, for the time being sasa tutaanza kutoa ngozi ya hiyo. Wewe unatoa hivyo.
Mayai yetu yameiva vizuri kweli. Mbona tusizimash?
Sasa unajua zitaharibu taste ya biriani. So zitawekwa zikiwa hivyo.
Oh.
Badala ya viazi, kila saa viazi utapokea hiyo. Alafu sasa tutaweka hiyo poda yetu ile. Sasa tunaweza weka dania kiasi chochote unachotaka. Tutaweka dania nusu hapo. Turudi tufunikie
Na inakaa tamu already.
iendelee kushika hiyo rojo. Biriani sasa kimeiva, na tunaenda kuweka sasa kwa serving bowl. Unaweza ona rojo yake ni very thick, mafuta iko juu, so inamaanisha imeshaiva.
Hii rangi ilitoka wapi?
Tomato paste.
Oh.
Yeah. Na hiyo rojo.
Chakula chenyewe hata hiyo harufu inapendeza.
Asante. Ukishaweka hivyo, sasa unakuja hapa, ile dania nusu ambayo ulikuwa umebakisha unatia hapo juu kama kui garnish.
Nitie hapo juu.
Your biryani is ready to be served. Biriani.
Baada ya masaa 2, biriani yetu ipo, kazi pia ipo, lakini chakula chanukia na tena ni kizuri kama tu huyu mpishi. Kwa hivyo usiseme kwamba hauwezi ukapika, ilhali dania unazo, kitunguu saumu unayo, Hata jinja unayo, chochote kile ambacho unahitaji ni kile ambacho uko nacho hapo jikoni mwako. Tamu Show, utamu halisi. Ngoja umuone producer wangu akitoa ute nitakapokuwa ni kila chakula hiki. Kila jambo lina mwanzo wake, na huu ndio mwanzo wangu wa kujua kupika biriani. Pia wewe mpenzi mtazamaji waweza ukajiandalia biriani kama hii, wali wa kawaida, chapati ya kawaida, lakini biriani tamu, utamu halisi ni ndani ya Tamu Show. Langu jina ni Wangoi Gachanja, tupatane wiki ijayo.
Kwa majina naitwa Chef Msafiri, natoka Hoteli Kuste Nakuru. Niko na Chef Nyawira hapa. Tunataka tuonyeshe jinsi ya kupika mayai toast ama French toast. French toast wengine wanaipika tu na mayai, lakini French toast mzuri ni ile unaipika na mboga, inaingia dhania. So French toast yetu tutaweka mayai, dhania, tomato na hoho. Sawa. Mkate yetu ndio hii hapa. Kata vizuri. Mkate unakata kama msumeno, usikate mkate kama ni, unakata vizuri hivi, unakata mkate wako vizuri hapo nyumbani. Unakatia watoto wakule uende shule asubuhi. Vizuri kama hivyo. Alafu unatoa hizi za mwisho unazitoa polepole, unazikata vizuri. Unakata vizuri. Hii inaitwa mkate mayai ama wazungu wanaita French toast. Lakini Waswahili wanaita mkate mayai. Kata hivi. Sawa. Sasa ikiwa hivi iko tayari. Mkate wetu tumekata, bado tuweke mayai na mboga tuichome. Chef Nyawira, kata mboga.
Hapa tuko na kitunguu, nyanya na hoho, zote ni safi na dania. Tunakata kitunguu. Tunakata kidogo kidogo. Usikate makubwa, kidogo kidogo tu. Cubes. Tunaweka nyanya.
Itakaa tamu sana.
Hii ni tamu kabisa. Hata kama haijaiva, hii ni tamu.
Vizuri.
Yes. Kama hii. Hii ni hoho.
Unaweza ka pilipili?
Pilipili, watu wengi watumii pilipili siku hizi.
Lakini kama mtu anatumia pilipili,
Kama mtu anataka pilipili, unaweka kidogo. Kama unataka mingi,
unaweka. So unaweza ka pilipili pia.
lakini inategemea nani anakula hiyo. Lakini saa hii tunatengenezea mpaka watoto, na saa tutaweka pilipili.
So hatuweki pilipili. Sawa. Okay.
Hapo unachukua mayai,
Mayai.
unaweka chumvi kidogo, kutoka hapo hivyo unagonga.
Oh, inakaa mzuri. Inakaa omelette.
Na kama unaweza kutumia mayai mbichi, unaweza kukula hivi penye iko.
Wow.
Ni mzuri kwa kifua.
Okay.
Hii iko tayari. Sasa ukiweka mayai, uweke kwa moto.
Moto. Sasa hii iko tayari.
Chef wangu,
Hii mixture yetu iko tayari ya kuweka mayai, ya kuweka mkate. So after that tunachukua mkate wetu, tumekata vizuri. Vizuri kabisa, unaweka hivi mkate wetu. Tunaweka kwa hiyo mayai. Hii tunaita French toast ama Kiswahili toast mayai. Tunakuja kwa moto wetu kwa kuchoma sasa. Moto wetu ndio huu.
Nika mafuta kidogo. Mafuta kidogo tu sana. Kidogo hivyo. Sawa. Changanya vizuri. Kidogo ndio hayo. So unatanisha, una make sure hii mixture imeingia kwa hii mkate mpaka ndani. Hii mixture inaingia vizuri mpaka ndani. Unaweka vizuri kabisa, una make sure hizi vitu zote zimeingia kwa hii mkate yako vizuri kama hivi. Alafu sasa unachukua hii mkate yako vizuri, unaweza shika na mkono ama unaweza tumia egg slicer. Nitumie mkono hivyo vizuri, pani yangu vizuri. Sasa after that hii mixture yote hii iko hapa ndani, unamwagia mayai, usiache hii mixture, unamwagia mayai yako vizuri. Hiyo mayai, toast mayai yetu ndio hii inaiva. Hii unaweza tengenezea mtoto abebe shule, akule saa 4 ama saa 10, ama hapo nyumbani pia kwa breakfast ni mzuri. Toast mayai yetu ndio hiyo inaiva. Yetu hii. Wow, kama mzuri. Toast mayai ama French toast. Chef, inakaa mzuri? Eh? Sasa hapo nyumbani hii inategemea kama pengine unataka well done inaweza chukua almost 1 minute, lakini kama si well done haichukui dakika moja, dakika moja haitaisha kama si well done. Because kuna wale wanakula well done, wale wanataka medium, kuna wale wanataka rare. Sasa hii yetu ni well done, itachukua dakika moja. Hii tunapika ni well done, itachukua dakika moja. Sasa imeiva, tumeweka kwa sahani yetu vizuri, tupelekee mgeni. Mayai yetu imeiva, sasa sahani Chef Nyawira. Weka vizuri kwa sahani. Toast mayai yetu ndio hii. Toast mayai yetu ndio hii.
Tamu.
Sasa toast mayai yetu ndio hii imeiva vizuri, ndio hii. Hii unaweza fanya snack or breakfast, take away kama unaenda safari. It's very nice.